Nitaeleza kwanza kwa ufupi tu watakatifu au mtakatifu ni mtu wa namna gani. Mtakatifu ni yule ambaye ameishi hapa duniani vizuri kadiri ya mapenzi ya Mungu, ameungana na Mungu, ameungana na Kristo katika maisha yake, akatimiza wajibu wake hapa duniani, iwe ni katika furaha, iwe ni katika magumu, iwe ni katika mafanikio, iwe ni katika kushindwa, iwe ni katika mazuri, iwe ni katika machungu. Yaani ameweza kufanya yaliyompendeza Mungu, akawa rafiki wa Mungu, akawa mtu wa Mungu, akawa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake, yao marefu yao ni mafupi. Je, ameweza kufanya vizuri inavyompendeza Mungu? Ametimiza mapenzi ya Mungu kiasi gani? Basi utakatifu unalalia hapo kwamba ni kuunganika na Mungu, kufanya mapenzi yake hapa duniani.
Sasa ndio.
Sasa baada ya hilo ndio tunaangalia mtu ambaye amesha tuacha hapa duniani, tunamfikiria sisi, tunadhani ni mtu mwema, ameishi vizuri hapa duniani, kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwa msaada kwetu.
Ndio.
Basi kuna utaratibu ambao kanisa limeuweka ili kuthibitisha. Ni swala la kuthibitisha tu, kuthibitisha kwamba mtu huyu ni mtakatifu, yuko mbinguni, kwa ajili apate heshima anayostahili katika kanisa, na pia iwe ni kuwatangazia wengine kwamba mtu huyu ni rafiki wetu mbele ya Mungu, ni mwombezi wetu mbele ya Mungu, na kuthibitisha kwamba maisha yake kweli ni mfano kwa Wakristo wengine, hata kwa wanadamu wengine. Kwa hiyo mchakato wake unaenda kwa hatua tatu. Hatua ya kwanza ni zile shuhuda za mwanzo ambazo zinatokana na watu waliokuwa karibu naye katika kanisa lake alipokuwa au katika jumuiya alimokuwa anaishi. Kwa hiyo watu wanashuhudia, wanatoa shuhuda zile, zinachunguzwa na kukusanywa pamoja kwa utaratibu maalum kwamba hizi shuhuda zinaonyesha kabisa huyu maisha ya mtu huyu yalikuwaje. Kama alikuwa mtu mkarimu kwa mfano, alikuwa mtu mwenye huruma kwa watu mbalimbali waliokuwa wanahitaji huruma ya Mungu, basi kuna shuhuda zitatolewa. Pengine matendo mazuri makubwa ambayo alifanya yataanza kutolewa maelezo. Hizo ndio shuhuda zinazokusanywa kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa karibu au wanahusika kwa namna ya pekee na huyu mtu aliyekuwepo hapo. Baada ya hatua hiyo, tuseme kupata shuhuda hizo, jimbo linalohusika ambalo ni kanisa mahalia linasimamia huu mchakato hatua ya kwanza. Ndio baadaye anatangazwa kuwa mwenye mtumishi wa Mungu. Sifa ya kwanza au hatua ya kwanza ya kuelekea kutangazwa kuwa mtakatifu, anaitwa mtumishi wa Mungu. Baada ya kuitwa mtumishi wa Mungu, watu wanaendelea kumuenzi na kumtolea Mungu sala. Hata sala zinaandaliwa maalum. Kama sisi hapa Tanzania tayari kuna Mwalimu Julius Nyerere amefikia hatua hiyo, na Sister Mbawala kule Songea wa Benediktini, basi wapo katika hatua hiyo, na wengine ambao baadaye wataingia.
Ndio. Ndio.
Kutoka pale anaingia hatua ambayo inaitwa kama mstahiwa au wa kuheshimiwa, venerable. Kutoka mtumishi wa Mungu anakuwa mstahiwa au mstahivu au mheshimika, venerable. Kutoka pale sasa kuna hatua inayofuata ni kuingia kuwa mwenye heri, yaani kutangazwa kuwa mwenye heri, sio kuingia kuwa mwenye heri, kutangazwa kuwa mwenye heri, ambapo inahitajika muujiza walau mmoja. Ndio maana inachukua muda kidogo. Mtu ushuhuda wake umeshatolewa, watu wanaomba, wanatamani, ameshakuwa hatua ya kwanza mtumishi wa Mungu, ameshakuwa mstahiwa au mheshimika, venerable. Alafu ishara fulani inatafutwa kutoka kwa Mungu kwa maombezi yake, labda muujiza fulani unafanyika mahali fulani na unathibitishwa kwa wahusika wanaofuatilia hiyo kitaalamu na kiteolojia kwamba kweli huu ni muujiza, basi ndio anatangazwa kuwa mwenye heri. Kutoka mwenye heri sasa unatakiwa tena muujiza mwingine ili atangazwe kuwa sasa mtakatifu kabisa. Hiyo ndio hatua ya nne ya mwisho. Sasa kuna muujiza mwingine, manake watu wanaendelea kuomba kwa Mungu, Mungu awadhihirishie kwamba huyu ni mtumishi wake, na kwa hivi wanaomba msaada wa Mungu kupitia kwake.
Sio yeye anatenda, Mungu anatenda kumtukuza mtumishi wake huyo mtakatifu ambaye anatarajiwa kutangazwa. Basi muujiza ule ndio ishara ambayo kanisa linautumia, linautafuta kama kithibitisho cha kuweza kumtangaza kwa mtakatifu.